Sijui tutatoa wapi kamba tufunge huyu jamaa. Huyu ndio huyo anaenda.
Na wewe usijali, sawa?
Ako wapi?
Tutaongea.
Mimi sitaki mambo yako. Mimi sitaki.
Wewe usijali, usijali.
Unatuchezea aje? Wewe naye unatubeba aje?
Maneno tutamaliza, maneno tutamaliza.
Aje kwani sitaki. Hapana.
Sawa?
Funga mpaka na hii kifuli.
Nipe hiyo longo niende.
Funga kabisa sasa. Ulikuwa unaenda wapi? Unaenda wapi?
Unisamee, nisamee, nisamee, tulia.
Unaenda wapi?
Wacha tuongee, wacha tuongee.
Unaenda wapi?
Yaani nimeumia sana.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Tulia, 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 tulia.
Natulia nini? Unaenda wapi?
Tulia tuongee, tulia tuongee.
Tunaongea nini na wewe?
Tulia tuongee.
Mimi hata sijui.
Tulia, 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 tulia.
Ndiye anaweza na watu.
Hapana, usipige simu, sawa?
Unashika nani?
Sawa.
Ofisa ndio anawezana na wewe.
Hapana, nyamaza, nyamaza tu.
Wewe unaanza kutoroka hapa alafu usinisumbue.
Usimpigie, usimpigie, usimpigie. Usimpigie, usimpigie, please. Sawa.
Nisimpigie aje? Ah, wachana na mimi. Mimi hata kwanza sitaki unishike.
Guys, sorry because of the sound. Hapa nilikuwa ninajaribu kutafuta afisa kama atakuja kwa sababu hapa nilikuwa
Kwa kichwa. Ona.
Sipati.
nimesense danger juu huyu jamaa alikuwa anataka kutoroka. So alikuwa nilijaribu kufuata yule msichana mwingine, sijui jina lake, na huyu pia alikuwa anajaribu kutoroka. By good luck, Officer Dennis na Officer Onyonka wakafika right on time, kwa sababu hapo nyuma nilikuwa nimewatumia
Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie.
Shida, wacha kunishika.
location penye watakuja.
Ngoja nikwambie ofisa.
Shida ni nini? Wacha kunishika.
Ngoja nikwambie.
So
Shida ni nini?
Ngoja nikwambie vile iko.
in an instant, I think
Ngoja nikwambie
Ah.
God is great, wakafika.
vile iko. Sawa. Ofisa, msamehe, msamehe.
Shida ni nini?
I think alikuwa
Msamehe umefanya nini?
Msamehe, msamehe.
around hizo pesa za Ngong by that time.
Kaeni chini tuongee.
I think so, kwa sababu wakukawia sana, wakafika to my rescue. Na the boy was pleading for forgiveness, forgive me,
Nimekuomba, nimekuomba ofisa. Msamehe.
Ngoja kwanza.
forgive me, officer, forgive me. Naye ofisa anamwambia, wewe
We,
Nitakupiga.
forgiveness, hakuna hapo cha forgiveness.
Nimekuomba, nimekuomba. Unisamehe, unisamehe.
Yani alikuwa anamwambia unasamea, tunakusamea kwa nini? Mbona tukusamee wewe? So guys,
Nini?
Kae chini ya watu.
the officer was so furious, na nashukuru Mungu alikuja right on time. So Officer Dennis was asking me how it went, mi nikamwambia venye kulikuwa, na nilikuwa najaribu kumwelezea ya kwamba
Eh? Ndawaletea. Mnisamehe, mnisamehe. Please.
Haya, Brenda, shida ni nini hapa?
sasa huyo jamaa.
Umenipigia simu. What's wrong with the huyu alikuwa anasema nini?
So the other lady pia ni kama alinifanyia timing vizuri,
Alikuwa anafanya nini? Umenipigia simu.
Afisa, mimi nilikuwa ati kwenye shughuli ya ule mwanamke ambaye ali
na sijui ilikuwa aje mpaka hata director akashindwa venye huyu msichana alitoka. Huyu msichana alitoka mbio ingine mara moja like a flashlight. I think venye alisikia story ya polisi, huyu dem akaona hapa ni ngori kwa
mtoto wa shule na msichana mwingine. Huyo
Ofisa,
sababu yeye pia
msichana
wache nivae nguo, ofisa.
yeye si victim,
Huyu.
ametoroka. Yeah.
yeye ni ule mtu ambaye alikuwa anakula hizo pesa za huyo mama pia.
Amka chini, kaa hapa. Kaa chini.
Akaona maybe hapa kesi itampata.
Msamehe, msamehe.
So that lady alikimbia, that brown lady mwenye alikuwa na nywele refu hivi,
Alafu afisa, sijui kama mmekutana na mwingine kwa na protector ule naye akatoroka. Sasa tuweke
Kwani kuna mwingine alikuwa hapa?
that lady alitoka mbio like
Kuna kijana mwingine? Ni kama ako na
Ameita simu.
flashlight, shwa, akaenda.
wengi.
Oh, ama ni
So here nilikuwa tunajaribu kuambia ofisa huyo msichana ametoroka, na akatuma ofisa Onyonka aende ajaribu kuangalia huyo msichana kama atampata. I think by bad luck ni kama ofisa hakumpata,
Usiniite.
Msamehe, msamehe, msamehe.
alikuwa ameshakimbia. I think hata maybe alidandia tu pikipiki akaenda kwenye anaenda.
Kuna mtu ni Onyonka tu ndiye
Msamehe.
So shida ikabakia huyu kijana na huyu msichana sasa.
anadili na wewe msichana.
So na mwenye hata ako na shida hapa zaidi ni huyu kijana, huyu msichana hana shida sana. So guys, poleni tu sana because of the sound.
Naitwa nani? Ndakuslap ujisahau sahi.
Ofisa, msamehe, msamehe, msamehe.
Juu I was, wacha tu Mungu atatenda by the way.
Unaitwa nani?
Sawa tu.
Tutapata microphone na kazi itaendelea fiti.
Ha?
So my people, mimi naweza waambia to just continue subscribing to my channel for more and more and more nice things to come.
Yes, Roger. Haya, rudi rudi tu. Hujamuona kuja.
Just helping the society, helping the community, and God will bless us so much.
Msichana, sinaongea na wewe.
Wache tuongee, wache tuongee, wache tuongee.
Una miaka ngapi? Una miaka ngapi?
17.
Wewe uko na miaka ngapi?
Mi sasa nitasemaje?
Here Officer Dennis was so furious na he was that in that point of even killing that man. Alikuwa na hasira sana na alikuwa anajaribu kuuliza huyu jamaa ako na miaka ngapi. So the lady is 17 years and the man is 35 years, almost half of the age. So Officer Dennis could not hold his anger. Alikuwa anajaribu yani alikuwa, kama alikuwa anasikia ni kama kule huyu jamaa, yani that feeling.
Jibu ama nitaku.
Officer Onyonka also was not that
Huyu ndio bibi yako.
Alikuwa amekasirika yake yote. These people were, yani ni venye tu killing is a crime.
Unisamehe, unisamehe, unisamehe
Lakini kama angekuwa na uwezo wa
Ha?
unisamehe ofisa.
kuua angemaliza huyu jamaa.
Huyu ndiye kwa bibi yako.
Unisamehe.
Officer Dennis alikuwa very angry with this man. Alikuwa ni kama anasikia kumnyonga guys, mpaka mimi hata nikaogopa. He was so furious, very very furious. Mi nikaogopa guys. Guys, poleni sana because of the
Hebu ongea. Huyu jamaa
Alifanya
sound.
unajua kuna bibi?
I'll try my level best some other time kwa sababu ya what I can say.
Au kwa
Hii microphone, by the way, one of my bosses alikuwa anataka kutupa hii microphone, ndio nikamwambia kama anaweza nisaidia.
Na unajua ni hatia kukaa na mtoto wa shule ama mtoto ako na 17 years.
So kumbe ilikuwa ni kama ilikuwa na shida, ilikuwa imeisha, so inachukua waves ikiwachilia. But guys, hii ni tuseme ni nini tu ya simu, inaitwaje? Microphone tu ya simu. So ndio maana haisikiki vizuri, sauti haitoki vizuri. Hata ingawaje tuko ndani ya nyumba, lakini bado sauti haisikiki vizuri. Juu ni moja tu, nani ndiye ako nayo peke yake, anaitwa nani, director. So nilikuwa nadhani ita capture sound ya kwa nyumba yote, but unfortunately ilikataa kucapture. So guys, poleni kwa hiyo sana. Next time God willing, mambo itakuwa poa. So here Officer Onyonka was so furious, very furious, explaining to this man that sheria nayo iko, sheria nayo iko mikononi, kwa sababu this is an underage child, an underage student, and this man is someone who is married. Alikuwa anamwambia tamaa naye ni mbaya, tamaa naye ni mbaya, because even that lady ukimwangalia vizuri, msichana mdogo hata ni afya hata hana hata nguvu, yaani anashindwa hata kujiexpress. Yes, anaogopa kujiexpress, but ukikamshika tu hivi kamkono kanaenda. I think maybe due to that abortion ni kama alilose a lot of blood. So this was me explaining to them how I've been following this man mpaka imagine jamaa mwenyewe anashangaa how I've been following this man since then.
Nikaanza kumfuatilia na hakuwa anajua namfuatilia. Sasa venye nimemfuatilia nimemfuatilia, nikapata wakiongea na huyo msichana ati hata
Nimemfuata, nimemfuata, nimemfuata kutokea hiyo wakati wote nilipewa kazi yenye niliambiwa na ule rafiki na ule Monica nimfuate, nimemfuata, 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 nimemfuata hadi mpaka ye mwenyewe anashtuka. So guys, I was trying to explain how I found this man. Then Officer Dennis akamrukia hivyo, oi. Officer Dennis is so mad. Yani kama angekuwa tu na uwezo huyu jamaa sijui angenyonga ama angefanyia nini. 'Cause he was so furious. Angalia tu venye anamgonga huyu mtu. Alikuwa amekasirika yake yote. To a point ya kwamba ni kama ataona kama huyu jamaa sijui
Yule nilikuwa nimekwambia ametoroka, si pia amekuwa hapa.
Na
Nani?
angepiganishwa
Huyu hapo na
Kwani unafanya biashara
mateke na nyumba
watoto
ya wasichana kwa hii nyumba?
kidogo.
hapana, huwa anaongezea ofisa, huwa anaongezea,
So this man
Ha?
huwa anaongezea maneno.
ni mtu
Anaongezea nini?
Unaongezea nini? Hata unajua
Wewe ni kabila
mbaya sana.
ni ukweli.
gani? Ukose kuwa Mjaluo. Wewe ni kabila gani?
This man ni kama hata sisi
Huwa anaongezea maneno.
Wewe ni kabila gani?
hapo nyuma, kumbuka pia alikuwa ananikatia
Unatoka wapi hapa nini Kenya?
Mimi ni Mjaluo.
na alikuwa ananiambia ati yule mwenye ako majuu ni anti yake.
Ndio maana Wajaluo hamwezi weka zitu zenyu longi.
Hapana,
Hamwezi weka vitu zenyu
Sasa
sio hivyo, sio
kwa longi.
mimi
hivyo, sio hivyo, sio hivyo.
Vitu zenyu haziwezi tulia kwa longi.
ni ndio tu naweza kuwa bibi yake,
Hapana ofisa.
Sasa wacha nikwambie, kweli ile iko ni ya kwamba
na anasema anakaa na watoto lakini watoto ni wa anti yake.
Yes.
kama utapata miaka kidogo ni 15 years.
So alikuwa anajaribu kuniambia ati anti yake is so supportive, she is so supportive kwa sababu anakaa na watoto wake. Na mimi nikamuuliza, na kwani hao watoto anti aliona tu wewe peke yake ndio unaweza kaa na watoto? Akasema ati ni venye anti yake hakuwa na mtu wa kuachia, so akaona tu Yeye sasa Amos ndiye anaweza kaa na watoto. So guys, katika hiyo harakati Amos was trying to plead my forgiveness kwa sababu hata yeye mwenyewe alishtuka, mimi nimejua aje historia yote, na akajua yake sasa naye imeisha. So he was trying to plead for forgiveness, forgive me, forgive me, I'm sorry, I'm sorry.
Ah.
Lakini sasa huyu lazima tupate evidence nzuri sababu
But kumbuka sasa wakati wake naye umefika,
Ofisa, unaona hata huyu
Ah.
inaitwanga, wanasemanga siku ya mwizi ni 40.
tukiingia huyu alikuwa ako uchi, walikuwa wako uchi,
So 40 days zake
wote.
walikuwa wako uchi, wako kwa room.
nazo zilikuwa zimefika. So jamaa ilikuwa
Hapana.
Ule msichana akiingia
tu
Hapana, ofisa.
alikupata aje?
Na kuna msichana ametangulia kuingia hapa.
a face the consequences.
Si yaani yeye msichana ndiye atangulia kuja, alikupata wapi?
Na hapa kitu ilikuwa
Wacha ongezea maneno hapo, madam.
Alikupata wapi nikikuona akikuvuruta?
inafanyika,
Sawa. Sasa wewe
Hapana.
huyu jamaa kama kwa
Alikutoa wapi? Si alikutoa huku?
Ah, mnanifanyia nini sasa?
mfano angekuwa tu anatongoza watu kama mimi
Tulia, tulia. Wacha niongee na ofisa wa sawa.
na huyo msichana mwenye
Unasema nini?
ama watu wasichana tu wakubwa vizuri, hakungekuwa na shida yoyote, kwa sababu huwezi enda
alikuwa amebaki hapa alikuwa anafanya anangoja nini? Angoje huyu atoke tena aingie.
Mgani huyo?
Ha?
kushika mtu kwa sababu ya kutongoza
Ama wewe una
Ofisa, ni kama huyo msichana alikuwa amekuja pia yeye kufanya nini?
wengine na wote wako above 18 ama wote ni
Kuwa na huyu.
mapenzi.
wakubwa, like this man is
Akapata huyu ako na huyu.
Afanye na huyu
35.
Sasa ni kama
mapenzi basi.
So guys,
Kwani wewe unapenda
anachanganya hata mimi.
inabidi sasa unapata mtu kama huyu
Si na ile message ulikuwa umenitumia nikuje sijui kesho kesho kutwa.
unaita wasichana watatu mara moja, na sasa kitu kubwa kabisa unaita
alishikwa kwa sababu ya kufuatana na mtoto wa shule. Unaona shetani anaweza kuja tu kwa kitu kidogo na
Unahatarisha maisha wa wasichana.
unaita mpaka msichana
ikuletee shida kubwa. So this man, kitu yenye ilimletea shida ni kupatana na watoto wadogo, kushikana na mtoto mdogo, ambayo sasa hiyo ndio inakuwa crime.
Wakipatana hapa na watu
majuu,
Huyu si anti yako.
Crime yenye anaenda kuwa charged nayo ni hiyo
mwenye alienda majuu, mwenye alienda
Alisema ni anti yake.
kwanza ni kutraumatize, ni
majuu.
Wewe nilikwambia ni anti yangu.
kama kutraumatize watoto wake,
Ah, kwani unavuta bangi?
Na si mmekuwa mkiongea na huyu kama rafiki yako.
alafu the next thing ni huyu mtoto kuchukua huyu mtoto wa shule, kumpea mimba, kumtolea mimba.
Sio ni girlfriend, sijui boyfriend. Anasema ulimkatia kama girlfriend.
Aki aliniambia anaishi peke yake,
So that is it guys.
Mm.
afande aliniambia anaishi peke yake, bwana yake bibi yake hayuko, hana bibi. Hao watoto hata ukiona hii bagi iko hapa, hao watoto ni wa nani?
Wacha kudanganya. Wacha.
Ni ati ni wa anti yake.
Hapana. Nilisema niko na bibi yako majuu.
Ulisema anti yako, ulisema anti yako
Ako Lebanon. Silikwambianga hivyo.
Sawa.
ndiye anakusupport.
Ah. Wewe sasa unaniongezea maneno ndio niende nifungwe.
Unaongeza maneno gani? Mimi naongeza wapi?
Umejua bibi yako kukua majuu ama kukua wapi si shida.
Yes.
Unanisikia?
Yes,
Shida hapa ni huyu mtoto.
Uliambiwa uchukue uliambiwa uchukue watoto wa shule
nakusikia ofisa.
Mimi sitajali unalala na wangapi hata kama ni 20, so long as.
walete kwa nyumba kabisa.
Guys, sasa hapo Officer Dennis was trying to explain ya kwamba it doesn't matter analala na watu wangapi, so long as they are above 18, hakungekuwa na shida. Maybe shida ingekuwa tu katikati yake na bibi yake, but sasa sheria ina take kutokea hapo kwa sababu amelala na underage, na as you can see ni katoto kadogo ka shule. And the lady, the small child, the small student was trying to explain ya kwamba yeye alidanganywa sijui atapewa iPhone, alafu pia akikuja kukaa na yeye hivi anapatiwa 200, something like 200 shillings. Alikuwa anasema anapewa 200, alimpromise, yani anampea 200. So guys, this was the thing yenye ilifanya huyu msichana akue, yani ni kama sasa anafuatafuata huyu kijana kwa sababu ya hiyo pesa kidogo, na pia kwa sababu ya atabaiwa iPhone. So mind you, kumbuka huyu kijana hajui chochote, huyu msichana hajui chochote, yeye anajua tu anapendwa, na yeye akiona anapewa hiyo kipesa kidogo, yeye anaona kwake ni mingi, alafu sasa anafurahia. So guys, things are happening and things are so bad here. Na guys, acha tuombee tu watoto wetu, acha tuombee tu wasichana wetu wasidanganywe na watu kama hawa. Huyu mtu hata mi ningeona tu mtu atafungwa tu kabisa, hata sioni. But guys, acha tuombe Mungu sana sana huyu mtu kesi yake ikuwe strong, ashikwe kabisa, apumzikie kwa jela guys. Mimi hata mi naweza furahia sana kwa sababu justice itakuwa imepatikana kwa Monica, na pia justice itakuwa imepatikana kwa huyu msichana na wazazi wake, na pia justice itakuwa imepatikana kwa society, kwa majirani, kwa sababu pia majirani maybe wanajioneanga mengi, kwa sababu wasichana wanaingia all round, yani wa kila sampuli, unaona. Na unajua tu hapa Nairobi so long as unalipa rent vizuri, hata caretaker hata landlord hananga story mob.
Guys, na mkumbuke huyu jamaa ni kama hakuwa anaishi hii place before. Amekuja tu kuhamia hapa juzi juu this woman pia alikuwa anajaribu kusema na huyu jamaa anaishi mahali pazuri aje. So mimi hapo ndo nikajaribu kucapture nikasema ni kama this lady hajawahi fika huku maybe, ama anaoneshanga wale wengine but huyu hajawahi fika huku. So this man anatumia hiyo pesa ya huyo msichana kujinufaisha, kujitajirisha na pia kuishi that fancy life, ile maisha ambayo hautaki kuchoka, maisha tamu, maisha tamu, maisha poa.
Ha?
Samehe, samehe ofisa.
Unaharibu maisha ya watoto watu na sombia.
Na pole, pole, pole ofisa.
Ha? Wacheni kutumia watoto wa maskini vibaya nyinyi.
Nimesikia, nimesikia.
Wacheni kutumia watoto na hata sani.
The officer was trying to explain the reason why this kind of people should not be living in the society. Na alikuwa very, very, very furious. So the guy was pleading for forgiveness, and then Officer Dennis was telling him, people like you should not be forgiven at all at all. So the guy alikuwa anasema tunaweza ongea, tunaweza ongea. Officer Dennis anamwambia tunaongea nini na wewe sasa? Unataka tuseme nini na wewe? Ati si ofisa tunaweza elewana tu. Ofisa anamwambia tunaelewana aje? Tunaelewana na wewe nini? Sema side yako tunataka tuelewane aje na wewe. So the man was lying down akipigwa akipigwa, but the lady ni kama ofisa pia angeweza kumchapa kwa sababu alikuwa anamhurumia venye anakaa, anaweza kuwa na health issues. So huyu jamaa ndiye alipigwa, alipigwa ile serious, alikuwa anapigwa mpaka akachoka. So yeye alikuwa anaomba tu forgive me, forgive me, forgive me, forgive me, forgive me. If you can forgive me, it will be fine. So walikuwa wanaulizwa what do you want? Hapa naye nilikuwa naona ni kama jamaa alikuwa anataka ku So this Amos was trying to, it's like huyu jamaa alikuwa anataka kupeana hongo, but hakujua anaongea kitu kama hiyo to a wrong officer who doesn't accept bribes, who is God sent. And I thank you, Officer Dennis, for saving me once again, kwa sababu, and then for helping the society also, for saving me, helping the society. And ndani mi huanga tunashukuru tu Mungu kwa kumleta. Najua hizi mitandao inakutanishanga watu wengi. So I just met Officer Dennis the way you people pia walimjua na akiwa kwa Senior Dave. So imagine kumbe kuna watu pia wazuri huku nje. So Officer Dennis amekuwa of help for many people, and he's someone who doesn't accept bribes. It is not easy to bribe that man, and also it is not easy kuingiza box. Yani yeye anachukulia kama ni kosa ni kosa, si umekosa, yes, deal na makosa yako according venye umefanya makosa. So I was trying to explain how this man is so crooked, is so wicked, very very wicked. Hata sisi peke yetu, kuna sako ya wasichana pia huwa analeta, ni venye tu hiyo bado time yake ya kukua exposed haikuwa imefika. Na unaona that lady mwenye alikuja the other time, ilikuwa tu coincidence, kwa sababu sisi tulimtrail tukija penye anaishi tukajificha, kwa sababu sisi tulikuwa tunataka kuona venye atatoka na huyo mtoto. Yani tulikuwa tunataka tufanye nini? Tuingie tumpate akiwa na huyo mtoto. Tena kidogo kidogo tena kumbe huyo msichana pia sijui ni kama alikuwa anamfuata pia yeye ama aliambiwa na jirani, mimi sijui. Mi nashtuka pia huyo anatoka huko mbio mbio. Sasa hapo ndo ikatupea advantage kabisa, kwa sababu tunataingia ndani ya nyumba tumpate Na pia tupate huyo msichana. Sasa hii ikatupatia added advantage. Inamaanisha God is in this, my people. Mungu alikuwa katikati yetu tukitembea. Na every time mimi huomba kabla niende hizi missions, huwa ninaomba sana Mungu anisaidie, Mungu anitie nguvu, Mungu aniepushe, na Mungu yani anifunike na damu yake ndio nisionekane na maadui. So guys, mimi I always pray and I pray very hard. Na nashukuru Mungu this day came and justice will prevail. Justice will prevail. Guys, sasa venye ikakuwa it was an added advantage. Sasa ndo tukaingia kwa nyumba sasa sisi wote. So venye tuliingia kwa nyumba sisi
Kusamehewa. Hii
Hakuna.
wote ndio tukapata sasa this kitu mbaya kabisa ilikuwa ni huyu mtoto wa shule.
sasa saa hii lazima uende hosi na ukishapeleka hosi tupime. Unajua kama huyu kijana ama huyu
So nikapigia
Alikuwa na
mwanaume,
Officer
magonjwa,
utaona huyu mwanaume kama
Dennis,
sasa hivi umekuwa
kuna
naye
na imba nisamehe.
magonjwa.
good luck Officer Dennis
Na unasema usamehewe
Ama labda ako na magonjwa.
akarespond, na venye alirespond nikashukuru Mungu sana.
ugonjwa ya kama amekupatia hata HIV alafu unasema
So at least
Na tunaenda mpaka
usamehewe,
tumerescue mtoto wa shule na
shule penye unasomea. Umesikia?
tutahakikisha.
akiongeleshwa tu vizuri vizuri, huyu mtoto wa shule anaweza kuja kuwa mtu mkubwa zaidi, very big person in the society. So guys, don't mind, yani msijali kuhusu the sound system. God is in this, God is with us.